Samahani Masailo, nilikuwa nakuomba dakika moja tuongee pembeni.
Sawa.
Wewe sikaongea na mwenzako. Umsikia anavyokuambia? Usiende.
Sawa mama naye.
Kwanza nakuita nini? Akao mwanangu sio kapata mzungu sijui mavazi yake sasa. Sijai kumuona hapa kijijini hata msichana mmoja jinsi alivyovaa. Yaani kapendeza huyu binti.
Kwani ulimwacha hapa?
Ndio, nilimwacha hapa. Sijui tulikuwa ameelekea wapi.
Sasa atakuwa yuko wapi? Hapo atakuwa anakufanyia utani, atakuwa amejificha eti.
Hawezi kufanya hivyo maana yalikuwa makubaliano yetu. Nimepata wazo. Nahisi kuna kitu hakipo sawa. Labda atakuwa ameitwa nyumbani ghafla. Nikwambie kitu kimoja. Wewe naomba urudi shamba kwa mama. Sisi tutakuja wakati mwingine.
Sawa.
Bye. Hadija, kwa nini uliniacha kule na nilikwambia unisubiri mpaka nikirudi?
Nyota, nisingeweza kubaki pale. Kuna binadamu aliniona na sikutakiwa kuonana na binadamu yoyote tofauti na mchumba wako.
Alikuonaje Hadija? Na pale hapakuwa na njia kabisa. Unaniongopea? Tumeanza kusalitiana, si ndio?
Nyota, kwa hiyo uniamini mimi? Ningewezaje kusimama pale? Tumeonana uso kwa uso na binadamu, nisingeweza mimi kusimama. Kumbuka nimelivua vazi langu la siri, sasa niko wazi, kila binadamu ananiona.
Sio kwamba sikuamini Hadija, ila ulienda nje ya makubaliano. Na mimi mchumba wangu anaweza akaniona ni mwongo kwa sababu nilimwambia tunakukuta pale tumefika haupo. Maana ya kuwa makubaliano yetu. Hadija, mimi sijapenda. Napenda sana uaminifu. Napenda kuaminiwa.
Nyota, nilikuwa niko zaidi kukutana na mchumba wako, lakini nisingeweza kusimama pale, na hii sio sehemu salama.
Naomba tuondoke turudi nyumbani haraka.
Sasa unadhani itakuwaje?
Tuondoke nyumbani. Nitamuona kwa wakati mwingine.
Kwani mimi ni nani? Kwa nini Nyota amenizuia kabisa kupambana na wale kina Kim? Kwa nini amenizuia nisimwambie mama chochote kuhusu rafiki zangu? Ana maana gani? Kuna haja ya kutaka kujua vizuri upande wangu wa pili. Ile hali iliyonitokea. Mimi ni nani? Nina nini ndani yangu? Ni wewe?
Yaani kuwa na muki bora hata kiroba cha unga, kwa sababu haiwezekani eh? Yaani mtu tulishamkamata sawa, tukataka kumuua tumeshindwa, lakini tuna uwezo wa kumuua kwa sababu kidogo tu tuswampe tuswampe tuswampe. Tunaswampaje sasa sisi watoto wa kiume? Eti Simba. Ah, mimi nakataa kabisa. Binadamu gani anaweza kuwa Simba? Masailo. Masailo huyu namjua mimi eti awe Simba? Mimi nimuogope Masailo wakati nakaa naye, nakula naye na nimecheza naye? Haiwezekani hata mara moja. Mimi sikubali. Yaani uwe ndo mjinga wa mwisho. Mimi hapa mpaka kinaeleweka yani.
Mbona upo huku peke yako?
Wewe upo huku tena? Nimefurahi kukuona tena, lakini wewe si ulikuwa unaishi kijiji kile cha Bungu? Mbona upo huku? Kuna nini?
Mimi huku na nyumbani kwetu naishi huku. Ila kule Bungu ni matatizo yalinikuta kule. Kwa hiyo nyumbani kwetu mimi ni hapa kwenye hiki kijiji. Yaani kwenye hiki kijiji hiki mimi ndio nyumbani kwetu kabisa.
Ha, huku ndio kwenu? Vizuri sana. Wewe utakuwa msaada wangu. Mimi nimekuja kumtafuta baba yangu.
Umekuja kumtafuta babako? Sasa kwa hiyo baba yako wewe anaishi huku au anaishi kwenye msitu mdogo? Na vipi? Unafahamu hata jina lake? Ulishawahi kumuona labda?
Kiukweli simjui jina lake na sijawahi kumuona. Nimeambiwa yupo kwenye hiki kijiji, ndio maana nimekuja kumtafuta.
Kupitia wewe na mimi nitampata baba yangu.
Sawa. Mimi niko tayari kusaidia na niko tayari kulipa fadhila muda wowote. Niko hapa. Nitaonyesha ushirikiano wangu pia wa dhati tu kabisa. Vipi?
Nitarudi, wananitafuta kule nyumbani kwetu. Lakini kumbuka nikusaidia, na wewe natakiwa unisaidie.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Oh, mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini. Mimi ni mfalme, mfalme, mfalme wa mwanga, mfalme wa majini.
Oya vipi? Kim vipi? Oya, hii si nguo ya Keila.
Muki, huwezi amini, Keila amekufa.
Unasemaje?
Tena nimeukuta mwili wake yani umeshambuliwa sijui na kiumbe wa design gani. Na kama una moyo mdogo utazami mara mbili.
Kim, acha masiala. Ina maana Keila huyu amekufa Keila.
Yani huwezi amini, mwili umebaki kichwa tu, yani kichwa Keila. Kama una moyo mdogo huwezi kumtazama kabisa Muki.
Kim tumeisha. Kim tumeisha, Kim tumeisha kwa Mungu tena.
Mbona sikuelewi, naona nichanganya. Tunakufa kwa sababu gani?
Hasa kama Keila amekufa mimi nawe itakuwaje? Kim, mimi nawe tunakufa haki ya Mungu tena, lazima atatuamini. Nilikwambia Masailo sio mtu mzuri. Unaona sasa kichaza na Keila huyo.
Muki, ina maana unataka kuniambia aliyemuua Keila ni Masailo?
Kwa hizo taarifa zako unazozisema kwamba mwili wote umeliwa umebaki kichwa, wewe unafikiri huo ulaji wa nani huyo? Huyo ni simba tu, haki ya Mungu, huyo atakuwa Masailo.
Oya Muki, nisikilize nikwambie. Haina haja ya kujiliza mtoto wa kiume. Ushanielewa? Kama Masailo ndo kamuua Keila, yes Simba. Yes amekuwa Simba. Sasa ni wakati wetu. Haina haja ya kurudi nyuma wala kuogopa. Kama yeye Simba, unajua Simba adui yake ni nani? Ni mbwa mwitu. Sasa sisi lazima tuwe mbwa. Umesikia Muki? Lazima tuwe watoto wa mbwa ili tuweze kukabiliana na Masailo.
Hivi Kim, unajisikia hiko unachokiongea? Kim, unajisikia? Tumeanza hilo zoezi muda tu na hakuna hata matumaini yoyote ambayo sisi tumeyapata. Masailo hatuwezi sisi kumuua babangu, hatuwezi. Ona sasa. Mimi naenda kusema kwa mama Kim, mimi naenda kusema kwa mama.
Unaenda kusema wapi?
Haki ya Mungu mimi siwezi kuvumilia kwenye hili. Mimi naenda kusema kwa mama Kim. Mimi naenda kusema kwa mama, haki ya Mungu.
Hii ili kama fala hili unaenda kusema kwa mama? Huo ndio ufyekenzo wenyewe huo tunausema.